Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mganga mkuu mkoa wa Mtwara Hamadi Nyembea ameutaja ugonjwa huo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema ugonjwa huo ni wa kurithi, huku hali ya hewa pia ikielezwa kuchangia kuwapo kwa ugonjwa huo.
Kuna ugonjwa unaitwa kuna ugonjwa ambao unasababisha damu inakuwa inavuja puani, epistaxis unaitwa. Sasa yule pale ugonjwa ambao unarithiwa kutoka kwenye familia. Lakini pia sababu zingine, mtu mwenye ugonjwa wa pressure ya kupanda ya damu, kama itakuwa imepanda sana, dalili mojawapo huwa ni damu kutoka puani. Lakini pia kuna magonjwa mengine mengi ikiwemo kansa, huwa inaweza ikapelekea pia mtu akavuja damu puani. Lakini pia hata hali ya hewa, watu ambao wako maeneo ambayo ni baridi sana, huwa inapelekea pia damu kuweza kutoka puani. Lakini kuna magonjwa mengine pia ya kuambukiza, kwa mfano ugonjwa wa kimeta unaweza ukapelekea damu kuvuja puani pia. Kwa hiyo kuvuja damu puani ni dalili ya magonjwa mengi. Kwa swala la msingi, mtu anapokuwa ametoka damu, dalili kama imetokea kuvuja damu puani, ni vizuri uende kwenye kituo kinachotoa huduma za afya mapema ili uweze kuchunguzwa vizuri na upate matibabu.
Aidha, kuhusu kuwapo kwa ugonjwa huo mkoani Mtwara, Nyembea anasema mpaka sasa hakuna taarifa ya uwapo wa ugonjwa huo mkoani humo.
Katika mkoa wa Mtwara kwa masaa 24 iliyopita na kwa wiki nzima iliyopita, tumeendelea kukusanya taarifa zetu kuhusiana na magonjwa haya ambayo ya kipaumbele yanatolewa taarifa kama kuna ugonjwa umezuka na kama kuna fununu zozote zinasikika mtaani. Na mpaka kufikia sasa hakuna ugonjwa ambao si wa kawaida ambao tumeweza kupata taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambao tunavitumia au kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo mkoa kimsingi uko shwari hasa kwa yale magonjwa ambayo yanaambukiza ambayo yamepewa kipaumbele kutolewa taarifa. Isipokuwa tu tumeendelea kutoa taarifa kuhusu magonjwa mengine yote ambayo yanatolewa taarifa siku zingine zote, na bado hakuna tatizo ambalo linaashiria kwamba kuna mazingira ambayo kuna ugonjwa ambao unaweza kaenea kwa sasa.
Kisha Nyembea akatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara kufika haraka katika kituo cha afya pindi watakapoona dalili yoyote ya kutokwa na damu puani.
Tokea mtu anakuwa na dalili za kiafya ambazo hazieleweki kama hizo kutoka damu puani, ni vizuri mara moja atoe taarifa kwenye kituo kinachotoa huduma za afya ambacho kipo karibu na anakoishi. Taarifa hizo zikishafika kwenye kituo, sisi huwa tunazipata haraka sana na kuweza kuchukua hatua kuweza kujua nini kinachoendelea katika eneo anakopatikana huyo mteja. Kwa wito wangu ni kwamba watu wanapopata dalili watoe taarifa mapema, hasa kwenye maeneo ambayo yanatoa huduma za afya.
Kutoka Mtwara, Mariam Marigesi, EATV.